Shikamoo bibi.
Ah, yule yule.
Vipi hali?
Salamu.
Mzima. Pole na msiba.
Ah, asante mwenzangu, sina hata pole.
Umezika?
Manake wadogo zangu wote watatu wote wamekwisha, nimebakia mimi tu.
Wamefanyaje?
Wamekufa.
Wamekufa?
Eh, mmoja alikuwa mwalimu wa shule, ndio bibi yake huyo.
Umebakia wewe tu.
Mmoja alikuwa daktari wa Utete.
Eh. Chomoa geti.
Mmoja basi
Eh. Pole.
wameondoka wote.
Pole, ndo mtihani hiyo.
Mtihani sana, nakwambia sina hata kuongea naye wala kumsikitikia.
Mtihani ya Mwenyezi Mungu. Ndo alikuwa ni
Mdogo wangu huyo ndio baba moja mama moja na mimi.
Ah.
Wenzetu walikuwa wawili, baba moja mama moja.
Eh.
Basi hao ndio wametangulia kufa wote, daktari na huyo mwalimu wa shule. Nikabaki mimi na ndugu yangu huyu. Ndio huyo tena ameondoka, nimebaki mimi.
Amebakia wewe ndo ndugu yako. Ametangulia mbele zake.
Sina hata pa kumwambia wala kumsikitikia. Eh, haya.
Pole, mtihani ya Mwenyezi Mungu.
Nani atakusema?
Unapika nini bibi? Majani ya maboga.
Napika majani ya maboga,
Unawekea nini hizo majani ya maboga bibi?
mafuta tu na tomato hizo hapo, nyanya chungu, basi.
Eh. Kwa raha zako hamna. Kwa raha zako.
Mm.
Hiyo nini unachokatakata huko?
Hiyo hiyo nilikuwa na hiyo sasa sisagi isipokuwa na bamia mule mbili nimechukua kule kwa Baba Juma, nimenunulia nikachukua mbili.
Ulikuwa na saga? Eh.
Sasa hizo nataka kuzipika pembeni na na majani.
Ah. Kwani Baba Juma yeye anapika kule?
Anapika kama hakupika atampikia anapika mwenyewe, nimempelekea bamia.
Ah. Ah, ulimpelekea bamia.
Mm, na huyo ndo
Alinipigia juzi yule nani yako sijui. Nani yule mama nani?
ndio huyo mama yule.
Mama Maya alinipigia akaniambia hivi, nani unga wa alama umeisha. Si ndio?
Eh, tunakula, sijui alisikia tu tunasema kama maisha.
Ulimwambia anipigie? Eh.
Mm.
Ndo akanipigia simu ndugu yenu akaniambia unga umeisha wa alama. Na wewe bibi?
Hata wangu ndio tulinunua tena mwingine kilo 10 ndio tunaichukua hivi sasa hivi yeye na mimi.
Eh. Ah, ni wa dona.
Eh, kwa kawaida tu.
Kwa nini dona? Kwa sitakiwa mnunue dona bibi.
Unaona yenyewe nitapata wapi? Mimi huko kwenda kwenyewe hivyo hivyo nafanya kuagiza.
Eh.
Kama unavyojua mimi mwenyewe hata kwenda siwezi. Huko kwenyewe msiba imekuja nani bajaji mpaka hapa ndio ikanichukua nikaenda.
Kwenda bado Imekuja kuchukua bajaji hapa kwenye msiba ndo ukaenda huko.
Eh, eh, ndio nikaenda. Kwenda hata siwezi. Kitu kipo hapa kitandani hapa kimekuja mpaka hapa kiunoni.
Eh. Pole bwana. Sasa hiyo mboga umeweka mafuta humo ndani?
Bado sijaweka mpaka hivyo.
Mafuta lakini unayo?
Eh, hapa nimetoka kununua pale.
Unataka kununua sasa? Kwa sasa hivi unanunua mafuta?
Nanunua hivyo.
Haya bwana, mimi bibi nimekuletea nani hapa? Hii hapo.
Eh,
Hebu leta damu kidogo hapo. Eh. Ni mafuta sawa?
mhm.
Mafuta lita 1 tu sawa? Haya atakusaidia kwenye kupika na unga huu hapa, huu wa dona sawa?
Asante. Asante. Kanisaidia kweli. Eh, eh.
Atakiwa bibi unywe dona.
Unaona ndo namsaidia yeye sasa.
Sasa hii dona halisi kabisa. Nimeenda kuchukua pale mashineni wanaosaga.
Eh, ndio.
Ni dona namba 1, sawa eh?
Eh, eh.
Kwa nimeamua nikuletee hivyo vitu mradi uweze kukusaidia.
Basi juzi nilipokwenda kwenye msiba nikachotea ule unga kidogo nikampelekea. Najua leo kesho si, leo sitarudi mpaka kesho.
Ukampelekea. Eh.
Na kweli nimerudi jana. Leo nimerudi jana hapa juzi. Jumaa tumezika Jumamosi. Jumapili mimi ndo nimerudi. Jumatatu ndo karudi mama Mai jana kanipigia hapa. Mimi nimerudi jana usiku. Haya.
Eh, hongera lakini.
Nakwambia haya mimi kusema kama nije huko sina uwezo.
Kwa ugali ushasonga?
Bado sijasonga.
Ndo mboga hapa inaanza.
Mm.
Sasa hivi hiki chakula cha mchana, cha jioni
Ase.
Oh, cha jioni, mchana, jioni hicho hicho.
au cha mchana tayari mshakula?
Yaani hicho cha mchana na cha jioni humo humo.
Tumekula ehe, humo humo. Jana jana nipika chakula hapa cha mchele ndo kwenye saa 6 hivi, kwenye saa 6 hivi nikamchotea huyo mwenzangu na mimi nikala, nikasema mwenzangu kupika mara mbili mbili mimi siwezi.
Eh. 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 Jana ulipika ubwabwa?
Hivyo hivyo upate kidogo na mimi kidogo.
Bibi, mimi nimekuja hapa kwa sababu nilipigia simu mliambia mnahitaji chakula.
Mm,
Sasa nikasema ni kwa kuwa hamna chakula, ngoja nibebe tu unga ambao unaweza kwa uwezo wangu mimi mfuko wangu ulikuwa ni huo.
ndio. Mm,
Nikasema kwa kuwa kipato changu ni hiki kidogo, nikaamua niwanunulie hiki.
ndio mm, mm,
Imradi watu ambao wanatazama hapa kama wakitaka niwanunulie vyakula vingine zaidi, ndio hicho.
mm,
Jamani, nimenunua paketi hizi za unga mbili. Hii paketi hii moja na ile pale ya Mafuta ambao na nyingine ile pale mafuta ya alama na unga wa alama pia ule pale.
mm,
Ina maana nimenunua paketi mbili tu.
Wa dona.
Wa dona.
Na wapo wa dona.
Na ule wote wa dona.
Asante.
We wako wa dona Na alama pia wa dona.
Nashukuru tu.
Sawa? Kwa ina maana hivyo.
Ukisha kanichotee kidogo umpeleke. Ukisha ukachotee kidogo.
Naamini ngoja kwa sababu nimekuja hapa ndo niwaambie watu kama wanaweza kusapoti tukanunua vyakula vingi tukaviweka tu ndani. Itakuwa ni si yale madeli ya kuwekea vyakula si yapo?
Yapo.
Yapo, tunaweka tu chakula basi kinakuwa ndani kwa sababu mimi mwenyewe nilipigiwa simu na ndugu yako akaniambia hamna chakula. Sasa nikapiga mahesabu, jamani chakula natoa wapi? Alafu nije tu niwaoji tu bila kuambia kuwaletea chakula. Kwa hiyo ikabidi vile ambavyo nimepata nikaamua ninunue, imradi hata kuna wengine kama wakiamua kuwasapoti wanawasapoti vitu vingi. Vipi lakini maendeleo yako? Afya yako?
Sina hata ujambo. Naumwa tu.
Bado unaumwa? Sana.
Nategemea bwana huyo, lakini naye akili zake si nzuri.
Nani bwana yupi? Huyu mjukuu?
Bwana huyo maji.
Huyu Rashidi. Huyu Rashidi.
Rajabu.
Rajabu.
Wewe Rajabu njoo hapa, njoo.
Lakini akili yake anaijua mwenyewe.
Ipoje Rajabu?
Ipo hapo alipo hata sasa hivi hata shule haendi.
Mbona bibi akikutuma wewe?
Mamake kahangaika huko kuchukua karatasi nini.
Nini? Shule haendi?
Kuja kumweka hapo. Ule mfuko wenyewe wa karatasi wa nani ule?
Kwa begi. Kwa vitabu.
Kwa begi kila kitu kiko mule mule, kenda hapo shule kawacha hapo hapo mwenyewe karudi hapo.
Hebu njoo hapa Rajabu, pita huko, pita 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 huko Rajabu.
Mpaka hapo.
Haya, kaa hapo, kaa hapo kwanza. Kaa hapo.
Aende ataenda kwa nani?
Wewe Rajabu.
Atachukua nini?
Kwa nini upendi shule?
Naenda.
Unaenda wewe, unaenda shule selini wewe?
Naenda Ameacha huko huko.
Begi, kwa nini umeacha begi huko?
Mama yake akili yote nampotea kwa sababu kila kitu peke yake.
Kwa nini umeacha eti begi la shule huko?
Ya kuacha kumwambia nenda kachukue, karudi hivyo hivyo hana hata begi.
Rajabu, begi kwa nini umeliacha huko? Salamu.
Mimi namwambia hapa, nenda kachukue begi, chandi. Nenda kachukue begi, hata kama umekasirika, kama umepigwa, nenda kule shule kachukue begi,
We, kwa nini kilichokufanya wewe uache begi la shule ni nini?
Nilikuwa naumwa, nimesahau shule.
Kwa nini usilirudie mpaka leo?
Sasa mimi nilivyokuambia wewe mbona ukwenda? Shandi.
Kwa nini bibi unamwambia siendi?
Unamletea kibesi bibi.
Unamletea umekuwa eh?
Shauri yake.
Eh?
Mama yake akili yote na
Kwa nini uendi shule kwanza? Wewe upendi shule?
Nimetuma sasa hivi.
Sasa kwa nini uendi shule? Hebu na leta pingu.
Kumchukua huko Songa huko.
Huyu tunaenda naye polisi.
Huyu tumpeleke polisi.
Tunaenda naye polisi, leta pingu tumfunge. Adam leta pingu.
Zipo humo kibao.
Mimi naondoka na wewe, naenda na wewe polisi. Yaani mimi hapa nakushika naenda na wewe polisi. Kwa nini uendi shule?
Naenda.
Kwa nini kwa nini bibi akikutuma utaki?
Bibi akikutuma
Kwa nini unamjibu bibi vibaya?
Tukupeleke polisi leo.
Eh? Hebu leta kwanza ule mkanda. Ule siwezi kaongea naye hivi bado hajalia, hatajatoa hata machozi. Weka pale, leta mkanda. Wewe kwa nini unamjibu hivi vibaya?
Sijui nikimpeleka shule.
Eh?
Itakuwaje?
Ole wako nisikie unamjibu hivi vibaya, umesikia?
Bwana huyo.
Akikwambia fanya kitu unafanya, sawa? Umeelewa? Unajua bibi kuna mtu anayemtegemea hapa zaidi yako wewe, sawa? Hakuna kumjibu vibaya.
Akija kusema tena hujaenda shule, Kumsaidia.
Afu ulo kunije kusikia hujaenda shule. Afu nisikie utaki.
Siku tunakubeba polisi.
Awe.
Na kufunga.
Leo kwanza bidi tuondoke naye kabisa, tuende naye polisi leo leo huyu.
Pata mtu kama huyo, anaweza kuteka maji, anaweza kwenda barabarani akanunua chochote, lakini mpaka dakika hii amenishinda.
Tukupeleke polisi leo.
Mama yake anasema nije kumchukua kwanza kidogo, sijui akakae kwangu. Kamwambia njoo nichukue.
Umeona mpaka bibi anakuambia uende uchukuliwe. Usiwe kiburi, sawa? Umeelewa mdogo wangu? Sawa.
Sasa mama yake Chumba kitakuwa kimoja.
Umsikilize bibi. Umsikilize bibi, umsikilize bibi, sawa?
Hapo alipo
Unataka ukaishi kwa mama kule? Eh? Sasa kwa nini unakuwa unamfanyia ujeuri bibi yako huko?
Nikwambia nilifurahi kweli kupata mtu kama huyo mkubwa.
Kakuchapa. Umeelewa?
Lakini
Unijui mimi mkali kweli kweli.
Huyo
Yaani siku nyingine tena nije hapa nisikie mama swala ajabu ajabu. Nakuja mimi kesho. Kesho bibi asubuhi shule aende huyo.
Kesho juma ngapi kesho?
Aende shule ana nini?
Aende huko huko shuleni ndo atajua akichapwa na walimu ana madaftari ndo atajifunza.
Ana hata daftari moja, ana kitu chochote aende.
Begi kwa nini begi hujalirudia?
Alirudia wapi? Mimi nimemwambia hapo nenda shati.
Eti. Wewe kwa nini begi la shule hujalirudia?
Huyu. Simuoni hivyo.
Eh? Wewe sinaongea na wewe.
Nakwambia
Nijibu kwanza, hebu nyanyua kichwa chako.
Mimi peke yangu.
Kwa nini begi hujarudia?
Eh? Madaftari nimenunua sasa hivi 9.
Ulilisahau kwa nini hujalirudia shuleni? Na bibi amekwambia nenda kalichukua ukasema siendi.
Akataa huyu.
Hivyo anatembea tembea tu hapa.
Unaona la kukaa nyumbani wewe mtoto wa mtaani eh?
Watoto wote wanaondoka shule na baki peke yangu.
Mwenzako wote wanaenda shule.
Wewe unapenda sana michezo nilichokugundua.
Ah, kunjue swali yako, kunjue swali yako kwanza. Unavaje swali hivyo mtoto wa kiume unaweka vipaja paja nje? Fungua. Yaani bibi hapa mama yako akipiga simu baadaye mwambie amletee madaftari aende shule. Mimi nitampeleka shule na viboko mimi mwenyewe.
Madaftari yenyewe atayapata wapi sasa hivi hela ataipata wapi?
Mama yake hela hana.
Mama yake kila daftari moja shilingi 700,000, si 800, 900. Kila daftari moja. Kanunua sasa hivi madaftari 9 na mfuko.
Mamake si ndio yule ambaye tuenda naye siku ile kununua flampeni ya nani?
Yule yule.
Ya Blazalama.
Ndio mama yake.
Ndio mama yake.
Sasa tena kuchukua sasa hivi yeye anapotafuta kibarua hajapata.
Mama yake hajapata kibarua.
Hela, Atapata wapi hela hiyo?
Hela kununua madaftari. Sasa wewe hivi wewe huoni maisha mama yako alivyokuwa magumu mdogo wangu mpaka unaacha madaftari au unafurahia maisha magumu ya mamako?
Anunue. Anunue kila kitu. Tena mimi nilimfundisha hapa hata kama mwalimu kakupiga
Eti. Au mwalimu alikupiga?
Au umepigana. Lakini usiache begi.
Sasa kwa nini umeacha begi? Yaani wewe unaumwa uache begi.
Yaani begi lote huko.
Kwa nini hilo begi usilipeleke kwa mwalimu wako? Huyu mtoto hapendi shule bibi huyu. Unaona akamwambia huyu mimi ningeenda naye polisi tu huyu akae hata siku 3 siku 4 huko polisi aminywe.
Hapendi wewe. Pendi.
Yaani kule polisi wanakuchukua, umeona hii miguu yako hii wanaiminya hii hatari.
Masikio hayo wanayaminya, wanakuvuta.
Na masikio kila sehemu wanakuwekea shoti huko. Uone sasa, uone kama utapenda shule wewe. Wenzako walikuwa wapendi shule hivyo hivyo, nikawachukua nikawapeleka polisi.
Ukawapeleka polisi.
Yaani kesho yake walikuwa wanalia kila saa wanataka waende shule. Sasa wewe kumbe uelewi, una kazi yako kumsumbua bibi. Ole wako nije hapa nasikia unamsikia unamsumbua tena bibi. Yaani mimi na wewe sahani moja tutapigana mangumi hapo. Umenielewa?
Yaani polisi, mangumi tunakupiga na polisi unaenda.
Umenielewa? Manjumati we bibi. Sasa bibi, wakati mbona hii inaiva sana inaonesha? Hii mbona kama imeiva sana? Sema afya bibi, unakula vitu vya afya.
Majani ya maboga.
Majani ya maboga afya damu. Unakula vitu vya afya sana. Hivi sasa hivi bibi, sasa hivi unakadiria miaka mingapi? Sasa hivi
Mimi sijui 80 sijui mingapi hata.
80?
Si unajua tena sisi watu wa zamani hatujui mwaka wa kuzaliwa.
Watu wa zamani.
Umezaliwa mwaka wa panya nyingi.
Lakini natizamaga babangu alikufa nasikia. Alikufa mwaka 52.
Mwaka 52.
Mimi nilikuwa na miaka 5. Mimi ndio kidogo nikaondoka
Ya, ina maana mwaka 52 alikuwa miaka 5. Kwa bibi alizaliwa mwaka 1047.
47.
Kwa bibi umezaliwa mwaka 47.
Ndio sielewi tena. Sasa mimi ndio nikawahi kuondoka shamba kulinda mpunga.
47 mpaka leo Adamu. Unaliona mimi.
47, 57, 60.
Huyo mdogo wangu huyo marehemu wa jana aka na baba na marehemu baba mdogo wanatembea tembea tu uwanjani hapa, hata hawana habari kama nini kinapita.
Na miaka 77.
Una miaka 77 sasa hivi bibi.
Mimi nilikuwa nasikiliza tu huko, lakini mimi na akili na yani mpaka dakika hii naelewa.
Hii 2024. 77.
Siku zile sisi tulikuwa kule shamba Mlipotunguni, lakini baba wanakuja naye maziarani kuzika, namsikia.
Mimi nakwambia Mungu ufikishe hata miaka 200 huko uishi.
Ah, wewe nitafika wapi?
Wewe unatamani ufikishe miaka mingapi?
Mbona wewe unatamani bibi ufikishe miaka mingapi?
Ajua mwenyewe Allah.
100.
Lakini 100 bibi si unafika.
Ngamia nitafika wapi?
Hasa hiyo miaka 77 mbona unadunda kabisa na unakaangiza kabisa hivi.
Mbona umechelewa?
Mapishi yote hayo bibi miaka 77 ukifikisha 100 naamini utapika vizuri tu.
Angiza ndio sasa hivi hapo unaniona natetemeka tu mwili uko ngoja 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 ngoja. Ya mama nani hapa ananiambia nikipata
Kutetemeka huko unajua ni kwa sababu gani? Wanasema ukiwa umefanya kazi nzito wakati wa ujana, basi ukiwa unazeeka au ukiwa mtu mzima
Zito sana wakati wa ujana wako. Ndo hata hivyo bibi pia siku hizi ya ujana wake alikuwa anajishughulisha sana. Ndo maana ikawa hivyo.
kujishughulisha kwenyewe sivyo, nimefanya kazi ya kupika vitumbua tu na maandazi mpaka napata nafasi hii hapa.
ya kwenda Oman,
Ya kwenda Oman.
Nimemwacha hapa Baba Juma analala chumbani huko katikati.
Lakini kule Oman bibi kipindi hicho sikuwa kazi ni nyingi.
Kazi hata sio nyingi, kazi kufua na mashine, kuosha
Sio nyingi sana.
kuosha vyombo na mashine.
vyombo, sifuria tu ndo nasugua, lakini na mashine. Vitu vingi vingi tu vingine viko juu pale kwenye jiko, unasimama tu unapika ukimaliza.
Sasa mimi kuna watu mbona wananiambiaga kule kazi nyingi sana. Ina maana wananidanganya.
Kila mtu na tajiri yake. Mtu na tajiri yake dhaifu dhaifu, lakini mimi tulikuwa tunakula pamoja.
Tajiri yake dhaifu. Ulikuwa uliingia kwenye familia ya kifalume nini bibi? Mbona kama mpaka mashine ya kuoshea vyombo miaka hiyo?
Nimeingia mashine ya kuoshea vyombo na vipachika pachika tu mule, unaweka hapa sabuni
Ilikuwa ni
Hiyo familia bibi
unaosha.
mwaka gani wa bibi wakati unaenda?
mwaka gani ilikuwa?
Mwaka 60 kama na mbili au na tatu hivi.
62.
62.
Kipindi hicho uhuru tayari.
Hapa uhuru tayari. Hao Wahindi wangu nile kwa nawafanyia kazi walikaa hapa. Walivyoona wenyewe wa Tanzania wamepata uhuru ndio wakaondoka tena wakagawanya wengine.
Kwa hiyo ina maana wakabidi waondoke na wewe.
Wakaondoka wengine, wameondoka Omani, wengine wakaondoka Australia, wengine wakaondoka Egypt, Egypt si wapi huko sehemu mbalimbali tena wakajigawa. Wengine London kwa sababu alikuwepo na watoto wake hapa hapa. Wakajigawa tena wakaondoka. Sasa yule wa Oman yule. Sio Oman. Huko
Wapi?
Kwa Hindi wapi kule?
India.
India.
Sio India.
Pakistani hapo.
Pakistani ndio kwao. Wamejenga nyumba huko lakini wakawa hawana hela. Sasa huyo mmoja anakaa huko wapi kule, huyo ndio mwenye hela. Ndio akamwambia huyo toka huko uje ukae Dubai. Wakaanza kununua nunua nani magodauni manini manini. Ndio akahamia hapo Dubai. Mimi nilivyoenda kukaa naye angali mgeni mgeni tu. Kwa sababu nilienda na mtu
kipindi hicho ulivyoenda wewe kidogo mambo yalikuwa ni mazuri, si ndio?
Mambo mazuri. Sasa hivi nasikia eti mambo mabaya. Lakini hapa mimi nimekaa nao vizuri. Sasa hivi nasikia maji yameingia. Sio takaa wapi. Pale penyewe imezunguka bahari pale.
Mafuriko Dubai. Sasa bibi Dubai maji si yanakaa siku 5 tu.
Yametoka.
Yote sasa hivi Dubai ukienda bibi sasa hivi utaipenda.
Sio kama
Ndio ile, yani sio ile hii sasa hivi ndio inaitwa Habibi come to Dubai, ndio sasa hivi inaitwa vizuri bibi.
Sio kama Rufiji.
Sio kama Rufiji. Watu watembea maboti. Dubai ni siku mbili wanatembea na maboti watu na sasa hivi pakavu ni Dubai. Majengo yamerudi vile vile. Ile nchi imeendelea bibi. Sasa hivi.
Hiyo zamani nasikia hata mvua ilikuwa haiji.
Mvua ilikuwa sasa hivi mvua inanyesha.
Sasa hivi nasikia mvua zinanyesha mpaka anaingia maji. Mimi nilivyokaa kama kule kwetu tunaitaga kojo la tembo tu ndio kila mtu kutoka ndani kuangalia bahari si. Bahari sio.
Wewe zamani ulikuwa unakaa wapi kojo la tembo?
Ule huku kwetu maji ule mvua mdogo tunaitaga kojo.
Na kule Dubai ulikuwa unakaa mtaa gani kule?
Kwanza nimekaa huku nisha kusahau sahau.
Wapi?
Siku nyingi sana.
Huko au ndi wangu huko nani Pakistani hao. Tulikuwa tunakaa huko karibu na bahari huko. Lakini huyu mwingine tulikaa hapa katikati hapa. Kama kutoka hapa kukaa, kusema kweli mimi kukaa mjini sikukaa. Manake mjini kunaitwa Dera. Ndio mjini kwenyewe kama Kariakoo. Lakini sasa mimi nilikaa kama huku Tandika kidogo hatua.
Hatua. Haya bwana bibi, mimi nilikuja kusalimia, ngoja nikamwone na Blazalama hapo niweze kuongea naye.
Nashukuru kweli.
Watu walimisi. Pole bwana, ndio mitihani ya Mwenyezi Mungu hiyo. Lakini mimi naamini utakaa sawa. Hiyo nani sasa unaweka saa ngapi?
Mzigo tumerudi tena.
Bibi. Hiyo viungo hivyo vingine unaweka saa ngapi sasa?
Karibuni nitaweka, lakini hapo naona maji kama mengi.
Maji mengi?
Kwanza unaunga kwanza ndio unaweka Unaanza mboga hivyo kwanza ndio unaweka.
Vinani mboga. Alafu ndo unaweka.
Naweka nikorogea korogea na mafuta kidogo nikiweka basi.
Mashallah. Haya, hongera. Basi mimi naenda.
Haya.
Haya.